Okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Goro Sound Music. Leo ndugu zangu, nimeona so vema sana kukaa kimya siku zote bila kupost kitu chochote, ili ndugu zangu tuweze kujifunza. Leo niko na project ambayo nataka tuanze kupiga wote. Nimepiga vitu viwili tu ambao ni kodi na drums. Pia nitakuonyesha ni vitu gani ambavyo nimevipiga kwenye hivyo vitu ambavyo nimeshavipiga tayari, na baada ya hapo tutaendelea kupiga vitu vingine kwa kufuata mtiririko wa kodi. Hii ni beat ya gospel ambayo ni mfumo wa gospel kwaya. Kwa hiyo nitakuonyesha kitu kimoja baada ya kingine, vitu ambavyo nimevitumia kwenye hii project. Kwa tuanze na kodi yetu. Kodi yetu ni hii hapa, nimetumia plugin ya FL Key ambayo ni hii, pia nimeipanga kama hivi. Hii kodi ya kwanza imetembea kwa interval ya 4 kwa 3, na hizi zimetembea kwa interval ya 3 kwa 2, 3 kwa 2, 3 kwa 2. Ila hii moja ndio itembea kwa 4 kwa 3. Hiyo ndo kodi yetu ya wimbo ambao tunataka kupiga. Kitu cha pili nilitumia ambayo ni drums zangu ambazo ni hizi hapa. Nitembeza mwendo wa zuku tu za kawaida kabisa. Nilitumia vitu vingapi tu hapa kama nikushow. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kick. Kitu cha pili ilikuwa ni rim shot. Kitu cha tatu ilikuwa ni snare. Kitu cha nne ilikuwa ni hi-hat. Kitu cha tano ilikuwa ni vox. Najua wote kwenye upande wa percussion na kodi tutakuwa tumemaliza. Kwa hapa kwa pamoja vina sound hivi. Hapa kwa mfano kichwani tu unaweza ukapata kaidia ka wimbo. Oh. Ametenda Bwana, ametenda, ametenda, ametenda. Kwa maana hapo tayari umepata idea ya wimbo. Kwa kitu ambacho utakuja kukifanya ni kutafuta sasa gita ambayo labda utaitumia, au kama ni piano utakuja kutafuta. Mimi nitatumia gita kutoka kwenye Kontakt. Gita fulani zina sound poa sana. Kwa nitaitumia hizo gita ambayo ni hii hapa. Gita ina sound poa sana, ni acoustic guitar, ina sound poa sana. Kwa nitapiga kwenye key za juu, kwa maana ni hivi. Yeah. Ametenda Bwana. Umeiona hiyo? Kwa unakuta unapiga kitu ambacho kinakupa mood na feelings. Ametenda Bwana. Ile ni key ya juu, kwa maana kama unaimba inabidi pia upandishe key za juu zile kabisa. Kwa maana nitakuja na hii nitaipiga kwa hapa. Nitamalizia kwa hapa kidogo, nimetoka nje ya koo. Ametenda Bwana, kweli yeye ndo Mungu.
Hapa tayari melody umeshaipata. Je, ni kitu gani kingine ambacho kinaweza kikaleta feelings ya kwamba hii ni beat ya gospel? Je, unaweza kujifikiria ni vitu gani kwenye gospel vinakuwa vinatumika sana? Ni vitu gani kwenye gospel ukiviweka vinakuwa vinakaa poa, vina sound poa? Kwa maana hapa nakuja kutumia tena kitu kinaitwa FL key. Maana hapa FL key hii hapa hii. Piano hii ambayo nitaikuta ya kwanza ndio ambayo nitaitumia. Na yenyewe nitatumia kuanzia kwenye C6 hapa kwenda juu. Nitaipiga hivyo. Kwa maana hii nitaipiga kama hivi. Hiyo hapo. Kwa maana hapa nitaitafutia kwanza melody kama hivi. Nitaitafutia mikao alafu ndo nitaanza kuisikiliza, je, inavyo sound hivi itafaa au niongezee baadhi ya vitu. Hapo mimi naona hii imekaa vizuri sana, zaidi ya sana. Vizuri sana tena zaidi ya sana. Kwa maana kitu ambacho nitakifanya hapa, nita control B ihamie mbele, nitaipanga hivi. Kwa maana hapo nitakuwa nimemaliza vitu viwili, kupiga melody na manjonjo. Sasa je, kitu gani ambacho kinakuwa ni cha muhimu ambacho kinaweza kikakupa ladha ya kuendelea kupiga muziki wako vizuri zaidi? Tena kwenye hypersonic. Hypersonic itapiga bass hapa, kuna bass moja nzuri sana. Kama sio hypersonic basi tumia Purity. Hapa nitaenda kwenye essential bass, nitakuja kutumia bass fulani ambayo ni nzuri, inaitwa sub bass. Nzuri sana kwenye muziki wa gospel. Nitapiga tu hapo kwa juu. Nitapigia hapa. Maana sitataka kwenda mbali sana sana. Oh, sorry. Samahani kidogo hapa naona VST za audio zimesheki kidogo. Ndio nipo naziseti hapa. Cha kufanya hapa, naomba kwanza nifunge FL Studio afu nifungue upya. Taweka contact, maana contact hapa. Jamani, kuna vitu unakuta kompyuta inakuwa nzito sana unapofanya kazi yako. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni kuzitoa zile plugin ambazo ni kubwa na kuzi export kwenye mfumo wa wave. Kwa mfano mimi hapa hii guitar ni rhythm ya wimbo wangu wote. Unaona kabisa ina scratch sana. Kwa maana hapa nitakuja kuiexport kwa mfumo wa wave.
Nitaiexport hapa, nitaandika guitar kama hivi, afu nitaisave, oh sorry, aha, kama hivyo nita export. Baada ya kuexport hapa nitazifuta hizi na nitakuja kuitoa hii Kontakt kabisa huku ili isifanye kompyuta yangu kuwa nzito. Nitakuja kuichukua hiyo wave ya guitar, nitakuja kuichukua wave hiyo ya guitar hii hapa, nitaidumbukiza hapa kama hivi. Unaona kompyuta yako size iko hivyo soft kabisa. Je, ni kitu gani tulisema inabidi tupige bass kutoka kwenye Hypersonic ambayo ni sub bass, ambayo ni hii hapa sub bass kutoka Hypersonic. Hii sub bass tunaipiga kawaida sana, inakuwa ina sound like this, kama hivi. Kwa maana hapa tutaichukulia hapa na hapa, afu tutaipandisha hizi zote hizi, tutazikopia kwa huku juu kama hivi. Hii tutaihamishia kwa hapa mbele, tutaihamishia hapa juu ili mizunguko isifanane sana. Alafu hapa tutapiga kitu kingine. Sasa unaona bass imetulia, bass ni imetulia, iko poa, iko poa sana. Kwa utachokifanya ni kuikopia kwenye mzunguko unaofuatia huu, utakuwa umemaliza. Oh. Toka nipo kwa hapo unaweza ukapata idea ya vitu vingine zaidi zaidi ambavyo unaweza ukaviongeza kwenye biti yako. Hii biti pia naweza nikaiposti hapa kwenye YouTube channel yangu ili tuweze kujifunza baada na mimi ya kuimaliza. Je, ni vitu gani ambavyo nitakuwa nimeviongeza zaidi? Inawezekana ukaongeza saxophone. Kuna saxophone nyingi sana, kuna saxophone za kutoka kwenye Kontakt hapa, kuna saxophone ambazo zipo zinajitegemea, kuna saxophone aina nyingi sana. Ni wewe tu jinsi ambavyo utalizika na sound ambazo utakuwa unazitaka kwenye beat yako zisound vipi. Plugin ni nyingi sana nzuri, kuna Omnisphere, kuna Kontakt, kuna Latin Uber, ziko plugin nyingi sana, nyingi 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 sana. Ni wewe tu jinsi gani ambavyo utakuwa unahitaji sound kwenye mziki wako, sound gani utakuwa unaitaka wewe kama wewe kwenye mziki wako. Mara plugin kubwa ni nyingi na zenye sound nzuri. Pia kuna plugin ndogo ambazo ni nyingi na zenye sound nzuri. Kwa mfano kuna Spand, kuna Purity, kuna Hypersonic, kuna Hypercovers. Zote ni plugin ndogo na zinakuwa na sound ambazo ni better kulingana na wewe kitu gani ambacho unakuwa unakitaka. Kwa mfano mimi kwenye mziki wa gospel ni mara chache sana nakuwa natumia Nexus. Nexus kwenye mziki wa gospel, wa kwaya wowote ule nakuwa situmii. Plugin ambao nakuwa nimebase nayo sana kwenye beat za gospel inakuwa ni Kontakt. Kontakt ni plugin ambayo ni kubwa na inajitosheleza kupiga mziki wa gospel yenyewe kama yenyewe.
Hii ni saxophone ambayo ni nzuri sana kupiga muziki wa gospel. Kwa mfano hapa tukija kuipiga, kama sound hatujaipenda tunaweza tukabadilisha saxophone. Unaweza ukailala kama tu hivi. Hii mi contact kwangu waga inakuwa inaleta shida kidogo, kwa sababu ni plug ambayo ime maintain vitu vingi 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 sana. Kwa waga nikipiga vitu vyake na nikaona kuwa kompyuta yangu imeshazidiwa, waga na zikati na kuzifanya ziwe kwenye mfumo wa wave, kuiachia CPU ya kompyuta yangu iwe kidogo na nguvu na iwe ili isiwe ina scratch. Kwa maana hapa nita export, nimeshalizika na hii sound, kwa nitaandika pia saxophone kama hivi, nita export. Oh, hapana, hapa nime export vision ndogo sana. Kwa maana hapa nitairudia ku export, nitaicopy hadi hapa, nitairudia ku export, nitaandika saxophone kama hivyo, nita export. Kwa maana baada ya kuexport hivi nitaifuta hii na nitakuja kufuta huku kwenye channel lake, nitaifuta, nitaingiza ile wave ambayo nimeexport ya sax ambayo ndio hii kama hivyo. Sound nimeipenda ikae hivi, kwa maana nikifungulia na vitu vingine unaona kidogo ina sauti ya chini, kwa maana unaweza ukaja ukaipandisha sauti. Kwa maana hizi ambazo unakuwa unazikopi kidogo zinakuwa zinapishana kwenye mfumo wa kuziundo, ndio maana waga napendaga kuzihamisha tu kwa kutumia mouse ili niweze. Unaona hapo beat ipo poa sana na beat ina sound good na bado vitu havijafanywa mixing mastering. Kwa maana beat kwa mfano hii nikifanyia mixing mastering ni beat moja kali sana, gospel ambayo imetulia. Tuisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tujue ni nini ambacho tumekifanya kwa siku ya leo. Pia nikutakie safari njema ya mafanikio yako. Mungu akutangulie katika kila mipango yako.
Nitakukumbusha tu ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Si maproducer wote ni ndugu, baba yetu ni mmoja, mama yetu ni mmoja. Naitwa Black Star Music TZ kutoka Ngolo Sound Music.